Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, hadi kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wapya ndani ya mji hapa, nazungumzia Young African, mabingwa mara 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wameweza kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja, yani wakiwa unbeaten, na rekodi nyingine wanakwenda kuiandika ya kuweza kumaliza msimu pasipo kuweza kufungwa mchezo hata mmoja, endapo wakiweza kufanikiwa kufanya hilo. Pia wanasubiri kuweza kucheza fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la shirikisho, wakiweza kushuhudia endapo wakiweza kufanikiwa kuweza kushinda mchezo huo, basi wanakuwa mabingwa wapya tena kwenye kombe la FA. Sasa ukiachana hivyo, Yanga unafahamu sasa hivi wapo kwenye kipindi cha usajili na kuna nyota ambao unaambiwa kwamba walikuwa wakiweza kuwawania na tayari wengine wameshaweza kuweza kumaliza majina yote kukamilisha, imebakia taratibu zote tu za kuweza kuwatambulisha pale ambapo injinia ameweza kutangaza siku hiyo rasmi ya kuweza kutambulisha vifaa vyote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara na kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo watakuwa wakihudumu au wachezaji. Sasa miongoni mwa majina ambayo yameweza kuorozeshwa katika orodha hii, unafahamu kuhusiana na mchezaji hatari si mwingine bali ni Lazarus Kambole. Yeye ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kutambulishwa wa kwanza kabisa, ukiweza kushuhudia usajili wake kutoka kule Kaizer Chiefs. Ni miongoni mwa majina ambayo yameweza kuorozeshwa katika orodha hiyo. Miongoni mwa majina mengine ambaye anasajiliwa na tayari taratibu zimeshaweza kukamilika, bado utambulisho tu, ni Steven Aziz. Unafahamu nyota huyu kutoka ASEC Mimosas, miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli ambao walikuwa wakiweza kugombewa na klabu ya Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi, lakini Yanga wameweza kufanikiwa kuweza kupata saini yake. Kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa zile sajili ambazo tayari zimeshaweza kukamilika. Miongoni mwa majina mengine makubwa ni Joyce Lomalisa Mutambala, mmoja kati ya mabeki hatari tishio ndani ya DRC ya Congo. Lomalisa Mutambala ametokea kule nchini Angola ambako alikuwa akicheza katika klabu ya Esperanca, ukiweza kushuhudia nafasi ambayo anacheza ni kama defender, yani beki wa kushoto. Ameweza kusajiliwa naye tayari, bado tuko utambulisho. Mtu mwingine ambaye ameweza kusajiliwa, unazungumzia huyu ni BM3 Brad Morrison. Unafahamu Morrison, inasubiriwa tu kwamba aweze kupewa barua yake ya uhamisho ndani ya kikosi cha Simba kuja Yanga, ambao ndio imekuwa ikiweza kumtatanisha mpaka hivi sasa kuweza kupata hiyo barua. Akifanikiwa tu basi anatua ndani ya kikosi cha Yanga. Huku mtu mwingine unazungumzia huyu ni Msuva, Simon Happygod Msuva. Unafahamu Msuva baada ya kutoka kule Wydad Casablanca ameweza kurudi nyumbani Tanzania, lakini klabu ambayo ameweza kukubali kuweza kuingia nayo makubaliano ni klabu ya Young African, hivyo anasubiria tu kwamba ligi kuu iweze kumalizika aweze kutangazwa kama mchezaji mpya ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huku ukiweza kushuhudia jina lingine ambalo bado Yanga wanagombea saini yake ni George Mpole, moja kati ya wafungaji ambao wanamfuata Fiston Kalala Mayele kwenye zile mbio za ufungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba George Mpole yuko anashika nafasi ya pili sasa hivi akiwa na mabao 15 huku Mayele akiwa na mabao 16. Mbio za ligi kuu ya Tanzania bara bado zinaendelea. Kwa hiyo Yanga wanasema kwamba wanaanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine. Ukiweza kushuhudia tarehe 29 majira ya saa 12 jioni, weka bando ukiweza kushuhudia moja kati ya wachezaji katika orodha hii anakwenda kutambulishwa. Mengine tutakuwa tukiweza kujuzana hapa hapa Winner Media. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.